Kuelekea mchezo wa kesho baina ya Dodoma FC na Simba Sports Club, waandishi wa habari wamepata fursa ya kuongea na kocha mkuu wa Simba Didier Gomes, na haya ndo yalikuwa mazungumzo na waandishi wa habari.
Yes, coach. Tomorrow you'll be having the tough game because the first game for you here in Tanzania.
Kocha, tunajua kwamba kesho utakuwa na mchezo mgumu kwa sababu kwanza kesho ni mechi yako ya kwanza tangu umewasili hapa Tanzania.
What's your approach? Yeah. The first game for you here in Tanzania. What's your approach?
Umejipangaje?
Yeah, it will be a tough game, but we are ready to fight.
Utakuwa mchezo mgumu, lakini tuko tayari kupambana.
It's very important. We have three match in our hand, and we must win three times.
Lakini kitu cha muhimu zaidi, tuna mechi tatu mkononi.
Okay, so the first match is tomorrow against the good team of Dodoma.
Na katika mechi hizo tatu, mechi ya kwanza ni kesho kati yetu na Dodoma Jiji. Na nimejitahidi kutazama baadhi ya mechi zao na mwendelezo wao katika ligi hii ya Tanzania bara.
Okay, I watched this some of their match, and they are consistent. But we need to give all in the ground tomorrow because it's very important to minimize the step with Yanga.
Lakini kikubwa kwa wachezaji wangu, tunahitaji kupambana kwenye uwanja kesho ili kupunguza gepu letu lililopo baina yetu na Yanga.
Like I said, we have three matches in hand, and
Kama nilivyotangulia kusema kwamba tuna mechi tatu mkononi na tuna hamasa ya kutosha kwa sababu tuna uhakika na tunachokifanya na kwa sababu tumetoka kwenye Simba Super Cup ambapo tumeshinda.
we are very committed, we are very motivated, and also we are confident because we just won the Simba Cup. It was a good thing for us, so we are ready.
Kwa hiyo tuko tayari.
So you have done your homework and you know
Kwa hiyo kocha, kwa maneno hayo tayari umefanya jukumu lako la msingi, na unawafahamu vipi Dodoma FC?
Yeah, I watch some sequence, some match. I already. Yeah, I watch some sequence, some match. I already have a very good idea of this team.
Ndiyo, nimejaribu kutazama mechi kadhaa walizocheza Dodoma Jiji.
Huh?
Kwa hiyo tukutane kesho tuone kitakachojiri, lakini tumejipanga.
So we will see tomorrow, but we are prepared this match very, very well, and we must come on ourselves.
Lakini kama nilivyosema, tunahitaji kupambana kwa sababu ratiba iliyotoka inatubana sisi. Tuna mechi mbili kwenye wiki hii na tutakuwa na mechi moja kule Congo DRC.
It's very important, huh? Because the future is very busy with two matches this week, one match in Congo, after one match against Yanga and Al Ahly.
Baada ya hapo tutakuwa na mechi tena na Yanga. Kwa hiyo tunahitaji kukusanya pointi kwa kadiri inavyowezekana ili tuende kwenye uelekeo mzuri.
So we need to take points to go in a very good way.
Vipi kesho utaingia na mfumo gani kocha?
What? Okay, maybe you are the coach of the opponent?
Hapana. Kwa hiyo wewe ndo kocha wa Dodoma Jiji kwani?
No, I can give you the plan, but
Hapana, siwezi kutoa mbinu zangu hadharani. Lakini ninachoweza kuongezea tu kwamba tumejionea wachezaji wangu wamefanya vizuri sana kwenye Simba Super Cup, na kikubwa tu kwamba tuko tayari kupambana na Dodoma Jiji.
we had very good player in the last tournament. Some player confirmed their ability, and for sure we will play with them because we need to be positive, very offensive.
Tunahitaji kuwa makini huku tukiimarisha ulinzi, lakini siwezi kusema kwamba tutatumia mfumo gani.
But please allow me to not tell you how we are going to play.
Any message to the fans of Simba toward the game for tomorrow?
Labda kocha, una ujumbe gani kuhusu na mashabiki wa Simba?
Yeah, I was very happy to see them for the first time during this tournament, and I hope that also tomorrow they will be a lot.
Ndiyo, nina furaha sana na ningetamani kuwaona kesho waje kwa mara ya kwanza, mimi nikiwa kocha wa Simba, waje waangalie mpira mzuri.
A lot is very important because they are big support, and I sure that the player and the staff also like them.
Tunajua wana imani kubwa sana na timu yao, lakini pia na benchi la ufundi ambalo ni jipya kwa sasa. Kwa hiyo ninaamini kesho watajitokeza kwa wingi na ninawatarajia kuwaona na nitafurahi kuwaona uwanjani kesho.
So I expect them in the stadium tomorrow.
Una neno gani kocha kuhusiana na uwanja, hali ya uwanja hasa eneo la kuchezea?
About pitch, I have no comment to do.
Mimi siwezi kuzungumzia kuhusu uwanja kwa sababu mimi kazi yangu ni kufundisha.
I'm coaching them, so
Pitch inaweza isiwe nzuri sana au isiwe mbaya sana, lakini tuko tayari kuitumia kwa sababu na ratiba iko hivyo.
it is not a bad pitch. It is a good pitch. What I know, we have to play on this pitch. It's only that.